Leo hii Alhamisi ya tarehe 9 mwezi wa 6, pazia la bunge la 12 linakunjwa.
Order, members.
Bunge la sasa lilianza vikao vyake tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2017 wakati serikali ya Jubilee iliingia madarakani kwa hatamu ya pili. Iwapo kiongozi wa wengi Amos Kimunya kupitia kwa Spika Justin Muturi hatawaita wabunge kwa kikao maalum, basi leo ndio siku ya mwisho ya bunge hilo. Hili ni kinyume na kabla ya kuanza kutumika kwa katiba ya mwaka 2010 ambapo bunge lilikuwa linavunjwa.
But members of parliament, courtesy of the 2010 constitution, will be members of parliament until a new member is sworn in. So they are still members of parliament, they'll occupy their offices and all that.
Wabunge sasa wanaelekea kwenye kampeni kwa wale wanaotaka kutetea viti vyao ama wale wanaowania viti vingine.
We are prepared for the campaign.
Wabunge wanapoondoka bungeni leo, bunge hili la 12 litasalia kwenye historia kwa kupitisha baadhi ya miswada tata na kuishia kutuhumiwa kuwa vibaraka wa serikali kuu.
Ni jambo ambalo linakera Wakenya wengi.
Miongoni mwa miswada tata waliopitisha ni ule wa kufanyia katiba marekebisho wa BBI.
Yes, many other contrary opinions any? The ayes have it.
Baadaye BBI iliharamishwa na mahakama sawia na mswada wa huduma namba. Wabunge hao pia waliidhinisha mswada wa kuongeza deni la kitaifa kutoka trilioni 9 hadi trilioni 10.
This House approves the Public Finance Management.
Hadi kufikia sasa bunge hilo limejadili zaidi ya miswada 300 na kupitisha nusu yake.
Will as many as of that opinion say aye?
Aye. Waswahili wanasema mgala muue, haki yake mpe. Wabunge hao wanapoondoka wanapigiwa makofi kutokana na baadhi ya miswada waliopitisha ambayo inamfaidi mwananchi. Miongoni mwa miswada hiyo ni ule wa waajiri, ambapo sasa wanaotafuta kazi hawalazimishi kulipia vyeti kutoka kwa taasisi mbalimbali wakati wa kutuma maombi.
Youth can apply as many as 100 job opportunities in a year.
Mswada wa wasanii pia unawezesha wanamuziki kupata asilimia 52 ya mapato kutoka kwa kazi yao, kinyume na ilivyokuwa awali. Wabunge hao pia walipitisha mswada wa data kulinda taarifa muhimu za Wakenya.
If you read Parliament in terms of the reforms that the Speaker and the leadership brought, I think Parliament has done very well.
Bunge la 12 lilikuwa na wanawake waliochaguliwa 23, watano wa kuteuliwa na uwakilishi wa wanawake 47. Kwa ujumla, bunge hilo lilikuwa na wanawake 75 kati ya wabunge wote 349.
Nasimama kuunga mkono mswada huu.
Chama cha Jubilee ambacho sasa kinasuasua kilikuwa na wabunge wengi 140, huku ODM ikiwa na wabunge 62 na Wiper ikiwa na wabunge 19. Huku kwenye uchaguzi mkuu ujao idadi ya wagombea huru ikiongezeka, bunge la 12 lilikuwa na wabunge wasioegemea chama chochote 13.
Order, members.
Wabunge hawa 349 wanapoabiri magari yao na kuondoka bungeni, swali kuu ni je, wametekeleza wajibu wao kisheria?
The Kenyans who are giving even five are very kind to Parliament. This Parliament cannot even get 4 out of 10.
Nikiripotia Shajara, mie ni Douglas Omariba.